Kuna watu watatu katika hii taifa la Kenya. Hao watu ni watu wakubwa sana, watafariki. Yaani zitakuwa vifo za kustua, za mshangao. Maana inaonekana itakuwa kama mitego wamewekewa na wataenda na waende. Na ni sababu ya siasa. Sio sababu ya utajiri wa nyang'anywa ama nini. Ni sababu ya umaarufu wa siasa. Hivyo ndivyo nasikia watu watatu. Na itakuwa kama mtego. Na hivi karibuni kuwa na hofu kubwa sana, maana after those deaths kutakuwa na machafuko sana ya vita za kikabila na zingine za wenyewe kwa wenyewe. Aka mahali mnapanga next year ati kuna uchaguzi, hiyo vita Kenya itakuwa baya sana sababu ya hizo vifo tatu. Mungu tu asaidie, tuungane tuombe. Mimi nimefikisha ujumbe, na mkumbuke leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 2025. Msiposikia hii date mtakuwa mkiikumbuka, mnauliza heri ingekuwa inarudishwa nyuma.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance.
Kuna mambo yatabadilika. Mungu yuko na anavyoongea hivyo ndivyo amekuwa akiongea kutoka zamani, na bado anaendelea kuongea na anaendelea kutupatia warning kwa kila jambo. Wakati mwingine watu wanakuwa wakisikiza yale Mungu anayoyasema, tunakosa kuyabeba kwa uzito. Jambo lolote limetoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu, hakuna siku litapotea. Kwa hivyo ni wakati wetu kusimama kwa mwanya mahali anapotaka turekebishe, tukubali kurekebisha, tusikubali kubeba ujumbe wowote na urahisi. Mungu anatumia watu wake. Hakuna siku mtamuona yeye mwenyewe akija kuleta ujumbe.